Baraka na amani inayofuatana na huduma hii popote. Karibuni kwa mlioandaliwa.
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye ametupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Amen.
Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha na kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli.
Tena haipasi mtumwa wa Bwana kuwa mgomvi, bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha, mvumilivu, akiwaonya kwa upole wao washindanao naye, ili kama ikiwezekana Mungu awape kutubu na kuijua kweli. Amen.
Mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili ndiyo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Amen.
Kwa sababu hiyo Bwana asema hivi: ukirudi ndipo mimi nitakapokurejeza, upate kusimama mbele zangu, nawe ukitoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu. Kitakuwa kama kinywa changu, nao watakurudia wewe, bali wewe hutawarudia wao. Amen.
Naye aliyeshuka ndiye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi hili kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Amen.
Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua ya kuwa nakupenda." Akamwambia, "Lisha wanakondoo wangu." Akamwambia tena mara ya pili, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Akamwambia, "Ndiyo Bwana, wewe wajua ya kuwa nakupenda." Akamwambia, "Chunga kondoo wangu." Akamwambia mara ya tatu, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, "Wanipenda?" Akamwambia, "Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda." Yesu akamwambia, "Lisha kondoo wangu." Amen.
Vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kuyafanya yote mliyoagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu tuyapasayo kuyafanya. Amen.
Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Lakini kama mtu akijenga juu ya msingi kuwa dhahabu au fedha au mawe ya thamani au miti au majani au manyasi, kazi
Sasa mbele ya Mungu na usharika huu, imani yako, imani ya mitume.
Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Toka huko atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen.
Mungu akupe neema ili udumu katika imani hii siku zote. Mbele ya ushirika huu ninakuomba utoe ahadi yako na kujibu maswali haya. Uko tayari kupokea huduma hii ya uchungaji katika usharika wa Forest? Utaitunza sawasawa na kwa uaminifu na kwa kadiri ya neno la Mungu na maungamo ya kanisa letu? Kama ndivyo, ujibu ndiyo, nakubali, Mungu anisaidie.
Ndiyo, nakubali. Mungu anisaidie.
Unakubali kuangalia mwenendo wako kuwa mfano mwema kwa washirika utakaowatunza na mataifa watakaokuzunguka? Kama ndivyo, jibu ndiyo, Mungu anisaidie kwa neema ya Roho Mtakatifu.
Ndiyo, Mungu anisaidie kwa neema ya Roho Mtakatifu.
Mungu mwenye rehema akusaidie kushika ahadi yako. Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu kwa njia ya Dayosisi ya Konde ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, ninakukabidhi huduma ya kuwa mchungaji wa usharika wa Forest katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni. Tuombe. Mungu mwenye rehema, Baba mpendwa wa mbinguni, tunakuomba umjaze mtumishi wako Beni Roho Mtakatifu ili kwa uvumilivu na ujasiri uweze kulichunga kundi lako ambalo umelinunua kwa damu ya thamani ya mwanao Yesu Kristo. Na mwisho wa kazi yake ikiisha, umpe thawabu ya neema ya utumishi wake na uaminifu na uheri wa milele Ndugu zangu washarika wenzangu, na mimi niwasemeko kidogo. Niwaseme nisiwaseme? Huyu ni mtoto wenu na amekulia Forest, na wito umemkutia Forest, na ameenda kusoma akirudi Forest, na likizo zake Forest, na bahati nzuri amepangwa Forest. Lile jicho la kumuona ni yule wa zamani mulitoe, mpachike jicho la kumuona huyu ni baba. Siwalazimishi, ila nawasihi sana, usitumie uzoefu wa zamani kumfikia Mchungaji Ben Mwaijande aliyewahi kuinua kwaya. Kama alikuwaga mwalimu wa kwaya, usiutumie uzoefu uliokuwa unamapproach wa mwalimu wa kwaya kumfikia leo akiwa mchungaji. Ni mtoto wenu, lakini Bwana amempa mafuta, ni baba yenu, ni baba yenu. Na utapokea kadiri unavyoheshimu utaratibu wa kanisa na mpango wa Mungu. Ukileta dharau, ye Mungu atakudharau zaidi. Ukileta heshima, utaheshimiwa zaidi. Kwa hiyo nimeleta hili kwenu, najua huyu amefanyika kuwa nabii nyumbani kwao, kuheshimika inachukua muda, lakini nakulazimisha mheshimuni, huyu ni mtumishi wa Mungu. Sawa sawa jamani, neno lake latoka kwa Mungu. Hiyo moja. Mbili yake, sisi hapa mnaotuona wachungaji wote na kunawili kote na vitambi vyote na miwani yetu ni sadaka kutoka kwako. Sema sadaka. Kwa hiyo tulivyo hapa sisi, kwa mujibu wa maandiko, hatupaswi kabisa kuwa na urithi wa jambo lolote zaidi ya zaka. Mlete zaka kamili. Haleluya. Na Biblia inasema Hesabu 18:20 hadi 25 pale, amri hii ni kwa vizazi vyenu vyote. Kwa kuwa umefanyika Israeli katika roho, unatakiwa ufanye ya wana wa Israeli katika roho. Ndiyo kusema sina uhakika kama huyu dogo ndio mwili wake au ni ana mizigo, sijui sina uhakika. Ila mimi niliposimikwa kwa mara ya kwanza Sayuni, wiki tatu suruali zilianza kubana. Wiki ya tatu tu after dedication or induction zilianza kubana. Nawaomba sana, au dogo nafunga sana na wewe. Sisi tutawasema watu kumbe unafunga wewe. Olitsake bina nkubulira. Kwa hiyo ninasema kwamba huyu ninamkabidhi kwenu, mumtunze. Yeye amebeba ya rohoni kuwapeni, mleteni ya mwilini anawili. Sawa sawa jamani. Yes. Na siwezi kusemea pengine, naomba nisemee hapa hapa kwamba sisi tunakula na kuvaa kutokana na sadaka yako. Ijoro zamani wachungaji walikuwa na hekima, hawasemi moja kwa moja, wakina Mwaijande hao. Siku hizi mzee, sisi tunasema moja kwa moja kwamba leteni zaka kamili. Nikifurahi nini? Amefurahi aliyenipeleka. Mambo ya kuzungushana, tunacheleweshana ukweli, unacheleweshwa baraka. Si unanielewa wewe uliyepo hapa? Kwa hiyo mtunzeni Bwana. Sasa siku moja anatoka kwenye usharika ambao alilelewa, mnaomfahamu, alafu anapelekwa usharika X, mnashangaa anaanza kuwa na kitambi. Utajisikiaje? Ninatoa tu mambo ya kawaida. Yaani anahamia usharika X, alafu ule usharika X mtoto wa watu anaanza na nini kutupa rafiki, kiatu kinaanza saizi inaongezeka. Wewe utajisikiaje? Ni kama hujaelewa. Wa baba, mke wako anaenda kwa mdogo wako kupumzika mwezi mmoja, anarudi amenenepa, utajisikiaje? Kwa hiyo ninajitahidi tu kuongea kikinga, ila wewe unielewe kwa kadiri ya Mungu atakapokuambia. Sawa sawa jamani. Hata hapa tunaenda kutoa salamu, huo ni mwangwi utatuambia kwamba madogo akwambilie.
Mama, wacha we. Na nini? Wacha we. Mwe jamani mwe. Na mchungaji mshikilie huyo wifi yako. Eti bwana. Nimekuchagua makusudi tu, unajua. Mwamkinga. Mama mchungaji, Bwana Yesu asifiwe mdogo wangu. Angalie wale wote. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Amependeza hajapendeza? Sije mkalishika kuzi. Mdogo wangu alikuwa anauliza bei ya hii ngoma amevaa. Anasema, hizi ni dalili kwamba Forest wametupokea. Si eti jamani? Si eti. Sawa. Mama mchungaji, wewe wajibu wako bwana ni ule wa kumwombea huyu mchungaji. Wewe sio mchungaji wa usharika. Umesikia? Usije ukasimama hapa ukasema tunalala na njaa, mtuletee chakula sio kazi yako. Wewe unapitishia kwa husband. Husband ndiye anayesimama hapa, ndio mchungaji, ila wewe ni mama. Kwa hiyo my friend, unaposikia kusema unaangalia unasemea wapi, namwambia nani. Sawa sawa. Usije kujibu mambo ya ofisini mwiko, yanamhusu baba. Sawa sawa. Wako waliofanya ninachokuambia wameharibu usharika. Sisi Waluteri, mama mchungaji anabaki kuwa mama mchungaji, yeye sio mchungaji, ila chumbani ni mchungaji wa mchungaji. Unaona bwana wewe, hawatakusifu kwa nje, lakini Mungu atakusifu unavyomtunza mchungaji. Na Mungu akusaidie sana, kwa sababu wewe ukiliharibu kwenye kichwa cha huyu, wote wanaharibikiwa. Mara atakuja huku na hasira, wote hao wataambukizwa, kesho inatoka kwako. Kwa hiyo Mungu akupe neema kumtunza huyu. Umenielewa eh? Hata kama mmeparangana sana, ukijua anaenda kwenye ibada, my friend, tena ulikinga jana, kimbia nenda jikoni kakae kimya, aende ibadani akiwa, ili akirudi useme sasa, Mwaijande, kamungu wangu, Ndelwa, Mamkinga, unajua asubuhi umenikwaza kabla ya kwenda ibadani nilikupotezea. Ndio mnayamaliza. Sawa sawa. Usimkwarue anapokuja kuipandia madhabahu. Akija hapa na kitu moyoni, wote wataambukizwa huo unajisi. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana na Mungu akubariki. Leo nakusamehe, hautapiga magoti ila nakubariki. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Asante sana. Mazito matatu. Vigelegele hivi na makofi haya, hawa watu wanawapenda sana. Sasa sijajua pana kaeje, kwa sababu utaratibu nimpe yule ambaye ameandaliwa kwa maana ya salamu, tufanye hilo jambo la salamu, na kwa kuwa ni la salamu na kwa kuwa watu wamejiandaa salamu, wala usijivutevute mpaka MC aniseme sana. Hayo mambo ni ya kizamani. Wewe unajua tunamsalimia mchungaji, si eti jamani, tunamsalimia faster hapa, watu tunaendelea zetu. Wengine tunaalikwa kwenye matamasha ya praise and worship, huko tunaenda kuabudisha. Sasa tunafanya faster. MC sijui nani leo. Basi Ujuni atamsaidia MC hajafika, lakini ukiona hajafika unaweza ukamalizia kabisa. Mungu akubariki sana. Mwe, onda huyu makuu kule kiti. Basi washuke pale chini, lakini nani boss kubwa mumwekee kiti hapo.
Yangu utakaonipa. Haleluya, amen. Sasa tunao washarika na usharika wa Forest, lakini tunao washarika wa jimbo la Mbeya Magharibi, lakini pia tunao washarika wa Dayosisi ya Konde ambao wanataka wamshike mkono Mchungaji Lutengano Mwaijande. Sasa tutaanza na sisi wote, kabla hamjasema yale makundi kwamba sisi tuna kikundi cha Three Sisters, sijui sisi familia ya Mwaikokesya. Mmoja mmoja, washarika wote wote, tutaanza na ninyi, ili kama mtu hapendi kula chakula chetu, akishatoa zawadi yake, tukimaliza ibada aende, ila chakula kipo cha kututosha wote. Ila kama haupendi, ndio maana tunaanza na wewe, ili tukimaliza ibada ufanye nini? Uende utuache sisi tunaopenda kula chakula cha kanisani tule cha kwetu na cha kwako. Kwa hiyo nitaomba nikaribishe sasa praise team. Praise team ndio nafasi yenu sasa. Au kama kuna kwaya ambayo ilikuwa haijaimba, kiongozi. Aha, kuna kwaya ya usharika. Nimeambiwa kuna kwaya ya usharika. Basi wakati kwaya ya usharika inaimba, ndio itakuwa nafasi ya washarika wote. Mama Mwangati najua huaga anakuaga na zawadi yake maalum. Yaani huaga ipo tu, hajaniambia ila najua ipo tu. Kwa hiyo ndio nafasi yetu sasa sisi washarika wote. Karibuni kwaya ya usharika. Wazee wa kanisa msicheze mbali, sisi ndio tutakuwa tunawaongoza watu. Tutakuja kwa mstari vile vile kama tunavyokuja kutoa sadaka. Chombo tumekiweka hapa mbele, utaweka chochote kama uko nacho. Kama hauna, utamshika tu mkono mchungaji. Mama mchungaji, naomba tusimkumbatie. Kwa mamlaka niliyopewa na mamlaka zilizopo juu ya kanisa, ninaomba tusimkumbatie mama mchungaji, ila mchungaji tunaweza tukamshika mkono hata tukamkumbatia kama hilo halitamkwaza mama mchungaji. Basi karibuni kwaya, naomba tuanze, tupange mstari. Wakati kwaya wanajipanga, wakichelewa kuimba, tukiwa tumemaliza sisi hawataimba tena. Haya, naomba tujipange kwa mstari kama tunavyokuja kutoa sadaka. Alafu wakati huo huo yale makundi naomba muorodheshe sasa. Muorodheshe kwangu kama kuna kundi linataka kutoa salamu zao kama kundi, mjiorodheshe kwangu. Naomba tuje Mzee Rwehumbiza waje sasa.
MC, tafadhali, babangu amechelewa kufika hapa, naomba nimtambulishe rasmi kwa washarika.
Ndio.
Hapa ndiye baba alinizalia chema hiki hapa. Asante sana. Anaitwa Odino Ndelwa, yuko Tukuyu pale.
Naweza toa pesa kwa watu nikaonekana ninafaa, kumbe jina langu kitabuni halipo. Yule Kornelio alikutolea sadaka njema na sadaka yake ikafika kwako, Mpa nafasi ya kuandikwa mbinguni kwako. Naweza imba sana, watu wakasema nina sauti nzuri, kumbe jina langu kitabuni halipo. Yesu nasema tusifurahi mapepo yanapotutii, bali tufurahi tukiandikwa mbinguni. Baba nisaidie, nisihubiri wengine nikakataliwa. Yesu nisaidie, jina langu liwepo. Baba nisaidie, nisihubiri wengine nikakataliwa. Yesu nisaidie, jina langu liwepo. Baba naomba Yesu we, mimi utumishi wangu Baba siwe bure mbele, bali maisha yangu Yesu yafanane na wewe. Mimi utumishi wangu Yesu, utumishi wangu Yesu, bali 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 yafanane, nisiwe kibao mimi kuwaonesha wengine, ila mimi bado nikabaki. Nisiwe kibao mimi kuwaonesha wengine, ila mimi bado nikabaki. Sisi utumishi wetu Baba siwe bure mbele, bali maisha yetu yafanane. Utumishi wetu siwe bure, bali tusaidie yafanane. Tusiwe kibao sisi kuonesha wengine, ila sisi bado, sisi bado. Tusiwe kibao sisi kuwaonesha wengine, ila sisi tukabakie. Kama kuhubiri nimehubiri sana na kutoa mapepo nimetoa sana. Sasa kwa nini jina langu lisiwepo kitabuni? Sasa kwa nini jina langu lisiandikwe mbinguni? Nakumbuka yule mwizi pale msalabani,
Watumishi wa Mungu, mkuu wa jimbo,
alipata neema ya kuokolewa pale yeye na jina lake.
msaidizi wa mkuu wa jimbo, wachungaji, washarika wote, MC wetu, sisi wana Mwaijande, wana familia ya Mwaijande na kwa Ijega.
Yaani akisema Ijega upande wa mke wake.
Hapa machozi yalikuwa yanatiririka jinsi upendo wenu ulivyo, jinsi mkuu wa jimbo mnavyomtunza mtoto, jinsi washarika mnavyomtunza mtoto. Ni nani hawa tutoto tudogo? Ni neema ya Mungu iliyotiririka kupitia kwenu. Mungu awabariki sana. Namshukuru Mungu kwamba Wana mengi nitaharibu, ila tuna bahasha.
Haleluya! Baba mkuu wa jimbo, wachungaji wote, ndugu MC, tunashukuru mno. Tunashindwa kutaja namna gani, lakini tunashukuru. Mtaa wa Ngereka, wazee wapo, umefahamu walivyo, tuko wachache. Wamenituma, wanakupongeza sana kwa hatua uliyoifikia. Mungu akubariki. Vile vile usharika wa Makwale wametutuma, wanakupongeza kwa hatua uliyoifikia. Sasa mchungaji, hata Forest wanajivunia baba. Mnajua jimbo la kusini lilivyo, kesi sasa tunaanza kushinda kushinda kushinda, yaani raha ni raha. Sasa samahani, tuko wachache, lakini pokea kichache hiki. Mungu awabariki.
Asante. Kwenye mashindano huwa tunaingia kwa wimbo, ila tunatoka kimya kimya. Hawa nimeuona mkono wa Bwana, nimeuona.
Hiyo washarika wote tulioko hapa ndani naomba tusitoke. Tulipiga bajeti ya watu 500, mkiondoka hapa hatuna mahali pa kupeleka chakula.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema hayo, naomba nirejee kwenye utaratibu. Mheshimiwa Mkuu wa Jimbo, sisi wana Forest leo tuna furaha kubwa sana, pengine kuliko wengine na pamoja na familia.
Amen.
Nasema hivyo kwa maana ya kwamba tumekaa na Mchungaji Mwaijande takriban mwaka mzima, tulikuwa tuna mashaka, hatuelewi ni kweli ni wa kwetu hapa au wamemleta tu anapita. Lakini leo imethibitika kwamba ni kweli wa Forest.
Amen.
Mwaijande ni mtoto wetu, ni kijana wetu, ameanzia hapa kwa ajili ya kwenda kwenye huduma, lakini amerudi kuja kuanzia hapa kwa ajili ya kuwa mchungaji. Kwa hiyo tunazo sababu za kumshukuru Mungu sana kwa sababu tumemtuma, ameenda kupata uchungaji, amerudi kwenda kwenye kituo chake cha kwanza cha kazi, ameanzia nyumbani.
Mara chache sana
Kwa hiyo hivyo vyote vinatufanya tuwe na furaha sana wana Forest siku hii ya leo. Sasa sisi tuna deni na Mwaijande, tuna deni naye pamoja na mambo mengi tulionayo katika usharika wetu ambayo amekuja ameyakuta, lakini natamka kwamba tuna deni naye.
anawadai.
Leo naomba niseme mambo yafuatayo kwa ajili ya kumkaribisha mchungaji na kumweka na ili ajue tumemuitikia kuwepo pia Forest. Tunamkaribisha kama ifuatavyo. Kutoka ofisi ya usharika kuna shilingi milioni 11,600,000. Kutoka vitengo tuna milioni 1,360,000. Kutoka kwenye vijiji kuna milioni 1,150,000. Mheshimiwa Mkuu wa Jimbo, sisi Forest ingawa tumechelewa, lakini tuna umoja wa baba. Tumeanzisha umoja wa baba na Mjuni ndio mwenyekiti wetu.
Na mimi najiunga.
Kwa sababu hao wote wako ndani ya Forest tuna 730,000.
Na mimi niongeze bwana, iwe na 40
Lakini pia anaongeza ili iwe 800,000.
ya wanaume, sio tubanyabana.
Lakini pia Mkuu wa Jimbo, tuna watoto na walimu, walimu na watoto, na wenyewe wamesema kwa kweli hatuwezi kurudi nyuma, huyu ni mchungaji wetu.
Ndio nimejiunga hiyo. Ndio.
Tumepata kule shilingi 130,000. Kwa hiyo jumla sisi washarika wa Forest tumetoa kiasi cha shilingi milioni 15 kama kumkaribisha mchungaji.
Amen.
Na naomba nitamkabidhi mchungaji bahasha hii kwa mchanganuo ili asije akasahau hiki nilichosema.
Ndio.
Lakini niwashukuru sana washarika, niwashukuru sana wageni pamoja na familia ya Mchungaji Mwaijande kwa namna ambavyo mmeitikia wito huu, na sisi wana Forest tunafurahi sana sana. Mungu awabariki. Asante sana.
Naomba halmashauri kwa niaba ya usharika mzima Ngara.
Asante. Basi kwa sababu ninatamani vikundi vyote ambavyo mwenyekiti amevitaja vije sasa vilete hizo hela, maanake hapa amezitaja. Ile ya usharika tayari imeshaingia kwenye akaunti ya mchungaji. Sasa hizo nyingine hizo za vijiji na vikundi, ninaomba sasa tuje kwa utaratibu huu. Tutaanza na wanawake na watoto, alafu tutafuatia idara ya muziki, alafu tutafuatia idara ya idara gani nyingine nimeiacha? Ya uamsho. Tutafuatia idara ya uamsho, alafu tutamalizia na idara ya malezi ya vijana. Kwa hiyo naomba tuanze na wanawake, tutafuatia muziki, tutakuja uamsho. Idara gani nyingine nimeiruka? Idara ya vijana, alafu tutamalizia wanaume. Wanaume hatuwezi kutangulizwa, tutamalizia wanaume. Kwa hiyo naomba tuje kwa staili hiyo, tulete sasa hizo fedha ambazo mwenyekiti amezitaja. Najua bado ziko mikononi mwetu, ila ile ya usharika ile imeshaingia, bahati nzuri siku hizi ikiingia.
Nafsi yangu, kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu mimi? Mtumaini Mungu tu, msifu yeye, afya ya uso wako, Mungu wako. Mtumaini Mungu tu, msifu yeye, afya ya uso wako. Hey. Mtumaini Mungu tu, msifu yeye, afya ya uso wako, Mungu wako. Mtumaini Mungu tu, msifu yeye, afya ya uso wako.
Msifu Bwana moyo wangu, yeye ndiye Mungu wa pekee, mfalme wa utukufu, Mungu muumba wa vyote, yeye ndiye mwenye uweza, tena ni yote juu ya yote. Kwa yeye tunaishi, kwa hiyo neema yake. Msifu Bwana moyo wangu, yeye ndiye Mungu wa pekee, mfalme wa utukufu, Mungu muumba wa vyote, yeye ndiye mwenye uweza, tena ni yote
Na 30,000 ambazo tumeshaziingiza moja kwa moja kwenye akaunti ile ya benki ya NMB. Nafikiri kama message haijaja itaingia muda wowote. Na hii 730,000 iko katika zile zilizotajwa na mwenyekiti wa halmashauri ya fedha kwamba mchungaji usije ukaiongeza tena. Mungu awabariki sana wanaume, kazi yenu ni njema. Ninaomba turejee sasa. Kwa niaba yenu namshika mkono mchungaji. Ngoja kwanza mpiga picha.
Hivi Mjuni, kwani ile 730,000 haiwezi kuwa na 50 pia?
Wanaume sikilizeni, mkuu wa jimbo ana neno huko anasema hivi, 730,000.
Kidogo. Usisahau kumshukuru yale yote Mungu aliyo kutendea, usisahau kumshukuru Mungu. Usisahau hata kidogo, usisahau kumshukuru yale yote Mungu aliyo kutendea, usisahau kumshukuru Mungu.
Basi hapo moyo wako wewe usiinuke ukamsahau Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, aliyekutoa katika nyumba ya utumwa. Basi hapo moyo wako wewe usiinuke ukamsahau Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, aliyekutoa katika nyumba ya utumwa,
Aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa, lenye vitisho, lenye nyoka za moto, lenye nge, nchi yenye kiu, nchi isiyokuwa na maji. Aliye
Aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa,
kubwa kubwa.
lenye vitisho, lenye nyoka za moto.
Naomba msaada kwa viongozi wameniambia MC, tunaomba tutaje ili wasije wakasema mbona tulitoa 800,000 kule imeenda 600,000. Naomba kiongozi wa stesheni useme mmetoa ngapi, na wa benki kuu useme pia mmetoa ngapi.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nasi tunamshika mkono mchungaji wetu ambaye ni yuko kwenye jumuiya yetu ya Forest Station kwa shilingi 800,000.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu, kijiji cha Benki Kuu ile tulitanguliza 200,000, lakini tukisema tusije mkono mtupu, tumeleta shilingi 50,000.
aliyekutolea maji katika mwamba mgumu sana, aliyekuongoza njia katika safari yako, aliyekulisha jangwani kwa mana mana wasioijua baba zako, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu sana, aliyekuongoza njia katika safari yako, aliyekulisha jangwani kwa mana mana wasioijua baba zako.
Katika mema yako na katika mafanikio yako, wala usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wangu ndio ulionipatia utajiri. Katika mema yako na katika mafanikio yako, wala usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wangu ndio ulionipatia utajiri.
Bali mkumbuke,
Bali mkumbuke Bwana wako, maana
Vyama kusemea hapa kanisani. Yaani makanisa mengine yamezuia. Mtumishi, Mungu akubariki sana. Bwana akakuongeza. Ukipata na nyingine letaga tu. Karibuni, tuendelee. Haya, kijiji cha Magereza Usalama.
Bwana Yesu asifiwe. Kijiji cha Usalama kama mnavyotuona, askari wengi wako kazini, kwa hiyo tulioko hapa nadhani tunatosha. Tumetoa shilingi 100,000 zimeingiwa kwenye akaunti. Mungu akubariki mchungaji na familia yako yote, akupe nguvu mpya ya kufanya kazi ya Bwana, akusimamie katika majaribu mengi ambayo yatajitokeza. Ubarikiwe sana mchungaji.
Asante, twende.
Agano lake Bwana. Usisahau hata kidogo, usisahau kumshukuru yale yote Mungu aliyo kutendea, usisahau kumshukuru Mungu. Usisahau hata kidogo, usisahau kumshukuru yale yote Mungu aliyo kutendea, usisahau kumshukuru Mungu.
Jesus Christ, the Son of God, you are more than enough, more than enough for me, oh. Jesus Christ, the Son of God, you are more than enough, more than enough for me, oh. I delight myself in you, Jesus, my melody. You are more than enough, oh. You've given me reason to smile and shout for joy. I, Jesus, my melody. You are more than enough, oh. You've given me reason to smile and shout. I-oh, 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 I-oh. You are more than enough, oh. You are more than enough for me, oh. I, oh, I, oh, I, oh, I, oh. You are more than enough. You are more than enough for me, oh, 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 oh. Jesus Christ, the Son of God, oh. You are more than enough, more than enough for me, oh. Jesus Christ, the Son of God, oh. You are more than enough, more than enough for me, oh. Every detail of my life won't be complete without you. You are more than enough, more than enough for me, oh, oh, oh. Every detail of my life won't be complete without you. You are more than enough, more than enough for me, oh. That's why I scream, ayo, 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 ayo. You are more than enough. You are more than enough. That's why I scream, ayo, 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 ayo. You are more than enough. You are more than enough
Jina la Yesu natangaza, jina la pita majina yote. Natangaza jina la Yesu, natangaza jina la pita majina yote. Futa kila chozi,
Basi nizungumze mimi kwa niaba ya, naona viongozi wote hawako, niko mimi tu. Mchungaji Mwaijande pamoja na mke wake ni sehemu ya kikundi cha Umoja wa Marafiki. Umoja wa Marafiki ni kikundi cha kijamii ambacho tunatiana moyo katika safari ya kwenda mbinguni, lakini katika mambo mengine yote ya kijamii. Mchungaji, sisi kama sehemu ya familia yako ya Umoja wa Marafiki tumekuja na alama ndogo tu, kwa sababu tumeandika jina letu kwenye bahasha, basi ukifungua utaiona hiyo alama. Naomba nisiitaje hapa, lakini tumewawakilisha wenzetu wengi. Mungu akubariki. Amen.
anga kila moyo. Jina la Yesu umefuta kila chozi, umeganga kila moyo. Jina la Yesu. Can I get worshipers tonight? Natangaza
Natangaza jina la Yesu, natangaza jina la pita majina yote, natangaza jina la Yesu,
jina la Yesu, jina la Yesu.
natangaza jina la pita majina yote.
Futa, futa kila chozi, ganga kila moyo.
Futa kila chozi, ganga kila moyo, jina la Yesu.
Jina la Yesu, futa kila chozi.
Futa kila chozi, ganga kila moyo,
Kuna watu hapa wamelia, yupo Yesu siku ya leo. Jina, come again.
jina la Yesu.
Futa kila chozi,
Futa kila chozi, ganga kila moyo, jina la Yesu, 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 jina la
ganga kila jina la Yesu, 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 jina la Yesu,
Hili la Mbeya Magharibi, na Mungu awabariki.
Asante. Wanaume tulikuwa na 730,000, ukiongeza 130,000 iliyoko hapa tunakuwa na shilingi ngapi? 800,000 na wanaume tumetisha.
Mimi nipo kwa niaba ya rafiki zake mchungaji na mama mchungaji Benedicto Mwaijande kutoka Morogoro. Kuna wenzangu walitoka Morogoro walikuja hapa kwenye mafunzo rufaa, lakini familia ya mchungaji Mwaijande waliwapokea kwa wiki 2, walikuwa nao pale nyumbani. Kwa hiyo walipopata hizi taarifa wameona nilete salamu na wanawapongeza sana. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Amen. Naomba kama kuna wengine wanakuja, hata mimi nina nyumba kubwa naweza nikawapokea pia. Kama ukipokea tu hivi unapewa bahasha na nyumba ya kutosha, na mimi napokeaga. Mama Mwangati, tafadhali karibu, alafu ofisi ya usharika. Nimeambiwa kuna halmashauri kuu ya diocese, naomba katibu wa jimbo utakaposimama ukumbuke pia wako halmashauri kuu ya diocese.
Umenipitisha kwenye maji mengi, katikati ya bonde la mauti. Wengi walisema nimefika mwisho, wanataharuki kuniona tena. Umenipitisha kwenye maji.
Ninamshukuru Mungu yuko hai. Mwaka huu wa 88. Mchungaji Mwaijande mwaka 84, 74 tulikuwa Sumbawanga, nilipokea kwenda Forest. Kuja kuona mchungaji Mwaijande. Kwa hiyo nikasema mbona anatembea na neema, anaweza kutoka mama Mwangati aingia kijani. Naogopa nisije nikasema mama yenu kwa ajili yake mchungaji. Sikia kihote kihona. Na pia kama nina shida kidogo, lakini Mungu atakuja. Kwa hiyo mimi Mwaijande nilikuja akiwa kijana kaniongoza baba yake 74 Sumbawanga, nikapata mtoto haraka, alisimamia hapa shuleni.
Kama geni mwambie tena, tunakumbuka fadhili Ramasobakada kwa yote Bwana, tumekuja
Umenipitisha kwenye maji mengi, katikati ya bonde la mauti. Wengi walisema nimefika mwisho, wanataharuki kuniona tena. Umenipitisha kwenye maji mengi, katikati ya bonde la mauti.
Ofisi ya usharika, tafadhali karibuni.
Wengi walisema nimefika mwisho, wanataharuki kuniona. Ninakumbuka Bwana siku zote, rehema Bwana kwa yote yale Bwana, nimekuja sifa zangu, ninakumbuka fadhili zako Bwana wewe.
Ramosakadaba
Elewa kitu tunacheza. We rotate again. One more time. Let's go. 1, 2, 3. Hallelujah. Celebrate Jesus. Yeah. One more time. We do one more time. Jump. Yeah. Hallelujah. Oh, tunakumbuka zako Bwana uliyotenda maishani mwetu, zako kwa yote Bwana wewe maishani mwa nimekuja yeye, sifa za moyo ninakumbuka Bwana, hakuna ajuaye ila wewe, zako Bwana kwa yote yeye Bwana.
Tumekuja kuku. Nataka muimbe kanisa. Tunakumbuka kwa yote tume. Sauti ya kwanza peke yenu.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani siku zote, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana Yesu